Mama Nadia, Mama Nadia, Njoo mke wangu.
Be. Nakusikia.
Nimekuita mke wangu, mimi leo na udhuru kidogo, naenda Ikwiriri. Sasa mimi leo sitofunga. Kwanza hii sufuria la nini?
Naenda kupika chai.
Na mimi nataka pia chai kwa vile naenda Ikwiriri. Mimi leo sitofunga.
Kwa nini?
Kwa vile naenda safari.
Mzee, hiyo itakuwa ngumu kunywa chai hapa saa hizi. Mimi naomba tu uwai kanywe mbele chai mzee.
Yaani wewe na maana mimi niende nikawe huko kwenye magenge. Unajua mimi najulikana sana kule. Alafu watu wanikute mimi nakunywa chai mahotelini. Mimi nifikiria mke wangu utanitengenezea chai nikae chumbani nijifiche nini niende kule. Unajua ni mwezi wa Ramadhani huu, kuonekana mtu unakula kula nje sio vizuri mke wangu.
Sasa ndo natakiwa ujitahidi ufunge.
Nadia, Nadia, njoo mtoto wangu, njoo na begi langu hilo, ile begi jeusi hilo.
Ilia.
Asante.
Mama pika chai pika nyingi na mimi leo naumwa.
Yaani we kila siku mwanangu, mama naumwa, mama sifungi, kila siku sifungi, mgonjwa wewe, niambie. Hapa chai hakuna. Si umenielewa? Hapa subiria iftari jioni, lakini sio chai. Hapa hakuna chai. Kalale jioni. Tunakutana kwenye mkeka.
Ya Ramadan, ya Layla Liman, Ramadan نور في قلبي، رمضان رحمة من ربي.
Babangu hujafunga?
We mama unaniuliza kama nani? Huu ni mwezi wa Ramadhani na najua ni mwezi wa Ramadhani. Wewe kazi yako ni ya kuuza chakula, ni kuuza chakula. Huwezi kuniuliza wewe kama nani?
Amna, huu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kutubu. Wakristo wanafunga na Waislamu wanafunga. Babangu mpaka sasa bado unakula, unaona hata aibu.
Kweli hilo naye. Kwa kweli huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa kufunga. Lakini nakuomba mama, usije ukanitangaza.
Haya babangu, nakuombea Mungu tu mwaka mwingine ufunge.
Haya mama, naendelea.
Latifa, Latifa, njoo, njoo.
Niambie.
Kaa chini.
Mhm.
Latifa,
Niambie dada.
nikorogee uji.
Sasa nikoroge uji unga napata wapi? Mama akafunga mlango kafungia vitu vyote ndani. Wewe tu hapo upambane, funga tu mpaka jioni utafunga. Mama kashafungia vitu vyote kaondoka navyo.
Latifa, unajua naumwa.
Pambana tu hapo, jikaze mpaka jioni, mama akirudi apike iftari ule. Ufunge tu.
Aya.
Jikazi tu hapo. Ndio hilo tu, hakuna jengine.
Amna.
Aya. Ugua pole.
رمضان يا ليلى الإيمان
Salamu alaikum.
رمضان
Waalaikum salaam.
نور في قلبي.
Dada vipi, mbona umelala?
رمضان
Mbona umelala?
Naumwa.
Unaumwa? Umemeza dawa?
Sijakunywa dawa, ni mama kaniambia nisifungulie nifunge.
Umefunga? Umefunga na wakati unaumwa?
Mama kaniambia nisifungulie, na hapa nilipo vyakula vyote kafungia.
Sasa hapa ngoja kwanza nikienda madrasa nimuulize ustazi kwamba mtu akiumwa anaruhusiwa kufunga au asifunge, sawa? Oda.
Karibu. Wa alaikum salam. Vipi hali?
Safi.
Kwema? Jambo. Karibu.
Asante. Shehe bwana, mimi nimekuja hapa na jambo moja. Dada anaumwa, lakini cha kushangaza mama anamlazimisha afunge. Na chengine baba yeye anaenda hapo tu Ikwiriri, lakini afungi, analazimishwa dada afunge.
Ndio.
Nilikuwa naomba uje pale nyumbani, uje hata kutoa darasa, uje waeleze moja mbili tatu.
Basi sawa, mimi nimesikia na nitajitahidi leo inshallah nipate kufika hapo, ili mradi lipate kuwa sawa, kwa maana nikuruhusu upate kwenda, baadaye mimi nitafika hapo. Sawa?
Ah, sawa.
Haya, safari njema. Hili swala hili ni zito, inabidi nifanye kazi, maana kama nitaliacha hivi hivi kutatokea mmong'onyoko hapa. Inshallah nitaenda baadaye.